Lakini hatuwezi tukacheza sote kwa pamoja kwenye timu. Kwa hiyo hata unavyoona mazoezini kuna hatuwezi kucheza pia hata wote hata mazoezini. Kwa vivyo hata kwenye mechi. Kwa kikubwa ni namna bora ambayo tunafanya mazoezi. Na uzuri tuko na mwalimu mzuri kwenye department yetu na tunafanya mazoezi mazuri, na kikubwa kwamba unakuta kila mtu yuko tayari kwa mchezo. Kwa hiyo inshallah siku yoyote akampa nafasi hiyo tu, hata yu Teo tuko vizuri, tunafanya mazoezi mazuri sana. Yeah.
Sawa, Aishi, ukitazama kwa upande wa magolikipa, mpo magolikipa sita ndani ya
Yes, sidhani kama kuna hasara sehemu yoyote ya kujificha, nachezwa hadharani. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba yule ambaye yuko anapata nafasi kwa sasa anafanya kazi nzuri na ana haki nafasi ya goalkeeper, na that's why ana deserve kucheza, na sio labda anapendelewa au anapata upendeleo kutoka kwa kokote. Anacheza kwa sababu anafanya vizuri na ana deserve kucheza. Kwa hiyo sisi wengine tuna kazi ya ziada ya kufanya, na cha kuweza kufanya ni kufanya mazoezi kwa bidii, na pale ambapo unapata nafasi ya kucheza basi na wewe uweze kumconvince mwalimu kwa kufanya vizuri. Lakini vivyo hivyo nikirudi, hata unaona yeye pia alikuwa hayuko. Alikuwa anacheza, bahati mbaya yupo yeye. Kwa hiyo mimi kipindi nimepata majeraha akaja Ayubu. Kwa hiyo Ayubu majeraha akaja mwingine. Kwa hiyo vivyo hivyo ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo sasa hata Ayubu naye sasa ana kazi ya kufanya kurejea kwenye nafasi yake, na mimi naye na kurejea kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo unaona hiyo mtu anataka pale na mmoja mwingine akae benchi na wengine wakae jukwani. Hiyo tusapotiane kuhakikisha tuna club. Yes, kafanya kazi kubwa kama nilivyosema, kafanya kazi kubwa na kwenye namna mechi opponent will create chance, clear chance kuliko sisi, lakini alhamdulillah na kazi nzuri ameweza kusave. Unajua penalty ni alifanya double saves. Kuna time ambao maybe lakini ali make double save ambapo ni kitu kikubwa kwa klabu amefanya. Kwa hiyo otherwise tulikuwa tunaongoza goli moja na chochote kingetokea pale, nani ile furaha ambayo tuliweza kumalizia tusingekuwa nayo, lakini maliza mpira tulioipata nadhani ni kwa sababu ya Camara. Yes.
Aishi, kuna hizi hapa ambazo zinatajwa sana jina la Aishi Manula, pengine watu wanasema akaenda akarudi kule mitaa ya Chamazi. Pengine tutarajie haya kutokea au bado ni mapema sana?
Watu kuzungumza, mimi kurejea pale ambapo nimezaliwa sio kitu kibaya, kwa sababu ni kitu kizuri na wao vile ambavyo wanaona, na mtoto kurudi nyumbani sidhani kama ni kitu kibaya. Yes, lakini nachoweza kusema na mkataba na Simba, na niko kuendelea kuutumikia mkataba huo, na mengineyo nadhani yanaweza kujili baada ya mkataba kumalizika. Yes. Yeah.
Natamani kucheka.